Tukunazo silaha. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, baada ya Adam na Hawa wamemkosea Mungu wakafukuzwa katika ile shamba ya Eden. Mungu hakutaka warudi tena, hakutaka afanye, na ili wasirudi, Mungu akatuma malaika waliona panga zinazokata kote kote. Hiyo shamba yote ikawa ina panga zinazunguka. Panafikika hapo? Nauliza, panafikika hapo? Na kwa nini Mungu aliweka hizi panga? Kulikuwa na mti wa uzima pale ambao wakila huo hawafi, wakila huo. Na yeye alikuwa ametangaza kwamba kufa watafanya nini? Sasa wakirudi, wakija wakila, itakuwa ni mijitu isiyosikia na haifi, iko hapo, maana imekula ule mti wa uzima. Sasa atakuwa na mijitu isiyokufa na kusikia, haisikii, maana imechukua ile mti wa uzima imekula. Akasema naeka ulinzi hapa wasije wakarudi, wakachukua wakala, akaweka panga za moto. Ni silaha, si silaha hii? Kama inalinda watu wasije, ni silaha, si silaha? Shida zetu sisi, unaona kutumia hizo silaha ambazo ziliwekwa na Biblia, ha? Na waangamiza na machine gun, naachilia risasi, naachilia risasi, na wamaliza mapepo, na wamaliza, na waua, na waua. Hii risasi yaua watu, haiui mapepo. Kwa sababu ulisikia kuna missile, basi naachilia missile kule Ukraine na kule Russia wanapigana na silaha kali kali. Wewe nawe ati naachilia missile, naachilia missile, zaua watu, haziui pepo hizo. Hati mwenyewe basi anaona ndio yake kiroho. Hicho kiroho chako, kila kitu unachokisema lazima kiwe na backing ama kiwe na msukumo wa neno la Mungu ndio kifanye kazi. Sio kwa sababu unasema ni vita vya kiroho basi naachilia missile huko. Achilia missile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizi panga zilizolinda mti wa uzima lazima uzitaje vile zilivyo. Panga za moto zilizolinda mti wa uzima katika bustani ya Edeni. Na achilia hizo panga kinyume chenu na wamaliza na panga. Kule Birini nilienda kuombea dada mwingine anaitwa Mapenzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikatumia hii mbinu. Alikuwa ametekwa na devil worship. Nilipotumia hii mbinu, baada ya maombi tunamaliza, anasema, "Pastor, wamekuja watu wawili na kila siku kwa wanakuja usingizini. Wamevaa nguo nyeusi na kila siku wakija usingizini wananiambia tutammaliza huyo pasta wenu. Maana huyo pasta wenu ndiye anatuzuia kufanya kile tunataka. Anatuzuia kufanya nini? Kwa hivyo kila siku usingizini wakija wanamwambia kabisa tutammaliza huyo pasta wenu ambaye anatufanya hatuwezi kufanya kile tunafanya." Na anasema kila wakija huko usingizini wakisema hivyo, watokeza wewe mchungaji waje hapa mbele yangu. Sema, ah, hata kumuua Pastor Kasena hao. Basi miaka hiyo inaishi yote, wakija usingizini wanasema watakumaliza. Hivi leo ulipokuwa unaniombea wame